Mtazamaji, wakati chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya kuipinga serikali yake William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza ilionekana ikitumia nguvu kupitia kwa maofisa wake wa polisi ili kuhakikisha ya kwamba wamewatawanya waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza kwa wingi ili kumuunga Raila Amolo Odinga kwenye maandamano ambayo alikuwa ameyaitisha kwa wakati ule. Na habari zimeweza kuchipuka sasa ya kwamba kuna yule afisa ambaye alitumia nguvu na kufyatua risasi ndani ya gari lake kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na pia kutupa tear gas ndani ya gari la wanahabari ambao walikuwa kwa ule msafara wake kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na sasa hivi habari zinasema ya kwamba huyu afisa wa polisi yupo hospitalini na yuko hali mahututi akiwa na majeraha ya mguuni kwake akiwa amefungwa bandage, na haijulikani ni kwa nini huyu afisa wa polisi ameweza kufika pale hospitalini baada ya kujeruhiwa na watu ambao wasiojulikana. Na mmoja wa supporters wa Raila Amolo Odinga ameweza kusema ya kwamba watu wamwogope sana Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye ni mtu ambaye sio wa kuchezewa kabisa. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.